Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu Kasaco TV. Mimi ni Lopa Pe Bashi langu, lakini nyuma ya kamera yupo Omari na tayari tupo kwenye uwanja wa Save. Kama unavyoona dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimeondoka na Alliance wapo mbele kwa bao moja ambalo lilifungwa na Asokolo Lwabula, na leo utapiga story kidogo tu kuhusiana na mchezo huu ambao unachezwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Emmanuel Ibochwa akiwa kwenye bench. Bro, mambo vipi?
Salama blaza.
Yes, dakika 45 umezishuhudia ukiwa kwenye bench. Kwa nini mara ya kwanza kabisa tunashuhudia leo umetoka kwenye bench?
Nimetoka kwenye benchi. Ni kawaida mchezaji kukaa kwenye benchi, na kukaa kwenye benchi sweti ndio sifahamu hamna. Kukaa kwenye benchi ni mfumo wa kocha mwenyewe.
Yes, hii mechi kwa ni ngumu na ni moja kati ya mechi ambazo mnahitaji ushindi zaidi, nusu final, lakini pia mechi ambayo ni ya majirani. Umekaa nje na dakika 45 tayari zimeisha. Unahisi labda ushasimama tayari kwa ajili ya kufanya sub. Unahisi labda ukiingia utakuwa na msaada gani kwa timu?
Mimi kuingia kwanza, si tunaongoza na kuingia kwangu ni kuzuia goli letu, maana tu bado tumeongoza, maana mimi ni kiungo mkabaji hapa.
Yes, wewe kama vile kiungo mkabaji umeona wanavyocheza akina Donald, yupo pia Asokolo na Kabaso.
Yeah.
Unahisi labda ukiingia na zile pressure za kina Chief Kiumbe pamoja na mchezaji Juma Ndume Prosper, unajitahidi, unaonaje, unajua labda utaweza kuzimudu zile speed zao?
Blaza, wakamati mpira mkononi, mpira upo miguuni, kwa tunacheza wote kawaida tu.
Yes, unahisi labda kabumbu ni mara ya ngapi unacheza dhidi ya Kajondi?
Mara ya pili.
Mechi ya kwanza iliendaje?
Mechi ya kwanza tulienda 1-1 kwenye dakika 90 ya
Na mka mmetolewa kwenye mkwaju wa penalty, mkawatoa wao kwenye mikwaju ya penalty.
tukawatoa sisi.
Lakini pia unacheza na Regideso bila kaka zako ambao walichukua fursa kubwa sana hii leo, labda ukiwa utashinda mchezo utajisikiaje?
Furaha blaza, maana kuna vitu vingi ambavyo tumeahidiwa. Kufunga game ya leo ni kitu kizuri sana.
Yes, unahisi labda finali mkipata fursa ya kwenda finali kucheza dhidi ya Abe ambao tayari walikata tiketi jana dhidi ya timu ya Asku, mtakuwa wepesi wa kuchukua finali?
Lazima, maana tushapoteza sana. Hata kwenye hizi hatua tushafika sana, tushapoteza. Kwa hiyo tukifika hakuna defete tena ya.
Yes, una neno gani la kuambia mashabiki wa Alliance ambao walikuwa na zile kauli za kusema Alliance mazoea yao ni nusu finali, na endapo labda mtapita, unawapa matumaini gani?
Kauli ipo, maana wenyewe watashuhudia hapa, haina haja tena kuongea. Mchezo ukisha hivi wanakuwa na furahi wenyewe ya.
Kwenye baadhi ya vitu labda ambavyo mmeahidiwa, ni mmeahidiwa na watu gani?
Kaka mkubwa Pati anasema kila mchezaji ana kiatu kama hichi hapa.
Yes. Lazima alambe 95. Itakuwa ni shangwe sana na vigeregere, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa Kasaco, lakini pia mzazi wako, kabla ya neno, mzazi wako ni moja kati ya viongozi wa timu ya Regideso, na ukiwa unacheza naye nyumbani, changamoto gani ambazo labda unakutana nazo?
Sijaonana na mzee, ni masiku mbili sijaonana na mzee.
Kwa nini haujaonana na mzee ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Kajondi?
Mzee yuko busy na mambo yake bana.
Lakini pia wewe uko busy na mambo yako. Una lipi labda la kumwambia?
Mzee wangu ajitume tu na timu yake basi. Maana timu si ni ya kwake.
Lakini pia endapo timu inapokuwa inashindwa, timu ya Alliance ambayo ni timu yako, mkipigwa na Kajonde nyumbani, wewe unajisikiaje? Aidha mzee anakuchukuliaje?
Mzee anatoa mashauri tu ya kawaida, afoki chochote kawaida tu.
Yes, na kipaji labda cha soka, mzee wako alicheza mpira
Mzee wangu alicheza mpira.
enzi zile, lakini unahisi labda lakini pia unahisi kiwango alichokuwa nacho mzazi wako na wewe kama ulivyoambiwa na babu na watu kadhalika, utofauti uko wapi?
Sijashuhudia. Ni stori za kuambiwa, siwezi nikaingia sana huko. Maana ni vitu vya kwa.
Yes, neno moja kwa mashabiki wa Kasaco ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia channel ya Kasaco TV.
Bwana ujongea mashabiki wa Alliance de Force.
Mashabiki wa Kasaco pia wa Alliance na hata pia wa Kajonde, mashabiki wote wa soka ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Kasaco TV.
Haya, kiufupi tupende soka tu basi.
Na kwa Alliance sasa ambako labda ulipendelea?
Waje kwa wingi maana ushindi si unauona hivi.
Yes.
Yeah.
Kwenye finali labda mkipata ticket,
Tutacheza.
neno moja labda ambalo unajisikia kuongea mbele ya kamera za Kasaco.
Neno moja ni kwamba watu wa Kasaco nawapenda na wazidi kufanya ma interview kama hivi.
Yes, jezi nambari 17 mgongoni, Emmanuel Ibochwa, mkata umeme kweli kweli. Yeye mwenyewe kasema aka Ras.
Haujaondoka mbele ya kamera za Kasaco. Like, comment, share na kusubscribe kwenye Kasaco TV. Mimi ni Captain Eli Milagroso, Omari nyuma ya kamera. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.